Naam, lakini wakati huu tena dada Rei, kuna mengi ambayo tumejifunza kabla ya kupata ujauzito.
Yeah.
Mnapopanga kupata mtoto lazima muweke bajeti. Sio mama mwisho wa siku anakuja kwenda kujifungua ana kipande kimoja cha kanga. Mwisho wa siku inakuwa ni aibu sasa na matusi kwa madaktari. Kwa hiyo lazima uweke bajeti. Uko sawa?
Amina sana.
Naam, lakini pia wakati huu basi tutakwenda kusoma jumbe zilizotufikia katika mitandao yetu ya kijamii. Wako ndugu zetu wanatufuatilia mikoa mbalimbali na nchi mbalimbali pia wanafuatilia mahubiri yetu kutoka hapa katika viwanja vya Inyonga.
Inyonga Central.
Na naam. Basi ujumbe wake aliyetutumia hapa anasema kutoka mtaa wa Kebarasia, kanisa la Kebale. Na wasalimu nyote hapo Tanzania, na wafuatilia mahubiri yenu kila siku, na barikiwa sana. Naitwa Vincent Nga. Oh, haleluya Vincent Nga, Mungu akubariki.
Amina. Amina.
Basi mwingine anasema naitwa Bukelebe Ngelela, wa mtaa wa Mwenge, Dar es Salaam. Na barikiwa sana na masomo yenu hapo Katavi. Mungu akubariki wewe unayeitwa Bukelebe. Okay, kutoka kule Dar es Salaam.
Amina.
Lakini pia kuna mwingine hapa ametufikia naye anasema naitwa Amani Joseph wa mtaa wa Gangilonda, mkoa wa Iringa. Natamani mikutano hii isiishe, ilikuwa inanibariki kila siku. Ubarikiwe sana Amani Joseph kutoka Iringa.
Amina. Na kuna rafiki yetu mwingine kutoka pale Morogoro anasema mahubiri yenu hapo Katavi yamekuwa ni ya baraka sana. Mungu akubariki sana kaka Daudi, na endelea kutufuatilia katika chaneli yetu katika mtandao wetu wa YouTube. Mungu akubariki sana. Na pia kuna dada yetu Dorcas anatupata kutoka pale Dar es Salaam, anasema anabarikiwa na vipindi vyenu vyote.
Amen.
Mungu akubariki dada Dorcas.
Naam, asante. Endeleeni kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kupitia YouTube, andika JHOPE Media utatupata. Lakini pia andike televisheni gani dare?
Tumaini Jipya TV.
Tumaini Jipya TV.
Ya.
Ukiandika tu lazima utatupata. Lakini usisahau kusubscribe, kucomment na kushare, kubonyeza kialama kile cha kengele ili uwe wa kwanza katika kupokea taarifa zetu mbalimbali zinazopatikana katika viwanja hivi maeneo ya Inyonga. Neno la Bwana nalizidi kuwa mbaraka. Lakini dada Rei, wakati huu ni somo la kaya na familia, lakini bado kuna kwaya ambayo itakwenda kuhudumu kabla ya mwinjilisti wetu.
Abe. Ndiyo. Kabisa, ningependa kualika kwaya Kanani mahali walipo waje kutubariki kwa wimbo mmoja kwa ajili ya kumuinua mwinjilisti wetu Alexander Masaka kwa somo lake zuri.
Ni kwaya gani?
Kaka Yusufu, hivi unafikiri anakuja na somo linalosemaje?
Naam. Oh, mwinjilisti Alexander Masaka anakuja na somo zuri linalosema mambo ya kuepuka katika malezi ya watoto. Bwana awabariki mnapoendelea kujiandaa kusikiliza somo hili zuri.
Amina.
Naam, hawa ni Kanani kwaya basi
Kutoka pale Maji Moto, kanisa la Amina sana.
Edeni. Oh, kwaya hii imezidi.
Kanani, karibuni, karibuni sana, tuweze kuokoa muda. Karibuni, karibuni sana.
Naam, kwaya hii imezidi kuwa mbaraka kwa nyimbo zake nzuri na jumbe nzuri.
Ni kweli.
Basi tunawalika na Mungu awabariki. Lakini kwenu ambaye tuendelea kuwaletea matangazo haya, mimi ni Yusufu Charles Swea na mwenzangu pia.
Rehema Sainesi kutoka Maji Moto.
Karibuni.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni katika kipindi kingine cha Kaya na Familia. Karibuni sana. Tuombe. Asante Mwokozi kwa namna ambavyo umekuwa pamoja nasi katika masaa haya. Tunakukaribisha katika kipindi hiki. Fungua akili zetu zipate kuelewa kile unachohitaji katika maisha yetu. Tubariki katika Kristo Bwana wetu. Amina. Somo la leo ni somo lenye kichwa kinachosema mambo ya kuepuka katika malezi ya watoto. Somo letu limejengwa hasa katika kitabu cha Luka sura ya 2 na lile fungu la 52. Luka sura ya 2 na lile fungu la 52. Tunajifunza kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu ambaye alikuja akazaliwa kama mwanadamu ili kutimiza kazi yake ya wokovu katika maisha yetu, na baada ya hapo akatukomboa. Kama umefika, soma twende pamoja.
Luka sura ile ya 2 na mstari wa 52.
Ndiyo, anasemaje?
Neno la Bwana linasema, naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo,
Yesu akazidi, alipozaliwa akazidi kuendelea katika hekima na kimo, ndiyo, akimpendeza Mungu na wanadamu.
akimpendeza Mungu na wanadamu.
Hayo ni maeneo ambayo kwayo Yesu alikuwa. Kwa habari ya hekima, akiwa mtoto Mungu alimjalia kuwa na hekima kama matokeo ya malezi ya wazazi wake. Lakini pia katika kimo, habari za mambo ya afya, alikuwa mtu mwenye afya njema, hakuwa mtu mwenye afya za migogoro, magonjwa hayakuwa na nafasi katika maisha yake. Lakini pia akimpendeza Mungu kwa habari ya mambo ya ibada, alikuwa vizuri, alishughulika sana kuwa karibu na Mungu wa mbinguni. Lakini pia alijitahidi kwa kila anavyoweza kuhakikisha anawapendeza wanadamu wote wote katika dunia hii ya dhambi. Kwa hiyo Yesu alikuwa katika maeneo hayo, katika hekima, kimo, pamoja na kumpendeza Mungu na wanadamu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndivyo hata sisi katika malezi ya kifamilia kwa baba na mama tunapaswa kujifunza kwa Yesu namna alivyolelewa na namna alivyokuwa, ili tuweze kuwa na watoto walio bora katika ulimwengu wa sasa na hata juu mbinguni. Tukumbuke kwamba tuko hapa kwa maandalizi ya kwenda mbinguni kwa Baba. Kwa hiyo Yesu alikuwa ni mtoto mwenye nidhamu ya kutosha. Alikuwa ni mtoto mwenye nidhamu ya kutosha na alikuwa na hekima. Alikuwa na hekima ya kutosha. Kwa hiyo masaa haya ni vizuri sana kuzingatia mambo haya ili kuwa na familia iliyo bora yenye watoto wasio wanyang'anyi, wasio watukutu, wasio wazushi, wanaoweza kusingizia hata jirani yake jambo baya kabisa. Watoto wa namna hiyo hawafai. Mambo ya kuzingatia ili kuweza kuwa na watoto walio bora, sio bora watoto tu, tumia muda mwingi kuwaombea. Wako watoto wanaoishi mpaka leo wazazi wao walishakufa, lakini wanaishi kwa msaada wa maombi ya wazazi wao. Kumbuka maombi hayafi. Wewe unaweza ukafa, lakini maombi hayafi. Na ukifa umeshaomba jambo fulani kwa Mungu, mbingu zinaendelea kulifanyia kazi maisha yote. Na hayo maombi yana uwezo wa kumlea mtoto mpaka mwisho wa wakati. Kumbuka kumwombea mtoto kila wakati, na hata wakati mwingine omba na mtoto mmoja mmoja. Unamuita kwa chumba, unaomba naye kwa sebule, unaomba naye mmoja mmoja, zamu kwa zamu. Leo umeomba na mtoto fulani, kesho kutwa unaweza ukamuita mwingine ukamuombea. Hivyo hivyo watoto watakuwa wakijua kanuni ya mbinguni ni kuomba, ni kuomba. Lakini wakati mwingine sema nao kwa moyo wa uzazi. Watoto wanaweza wakakosea.
Usiwatukane tukane. Kuna wazazi wanatukana watoto matusi mazito, umbwa wewe, nyani, mkia, sijui nini. Hayo hayasaidii katika makuzi ya watoto. Ongea nao, sema nao kwa moyo wa uzazi, ili watoto waendelee kuwa katika mstari unaoutaka. Sema nao kwa moyo wa uzazi. Wapo wazazi wanaotukana paka matusi mengine ni mazito ambayo haturuhusiwi kuyatamka hapa, lakini wao wanayajua. Wakati mwingine wanawafyonza kwa vifyonzo vya ajabu ambavyo kibibilia ni makosa sana. Kwa hiyo watoto wanapaswa kuelezwa kwa moyo wa uzazi. Ukimweleza mtoto kwa moyo wa uzazi ni rahisi kukusikia kuliko kumtukana tukana na kumfokea fokea kila wakati. Mambo ya kuepuka sasa. Tuangalie mambo ya kuepuka kwa mtoto ili aweze kuwa mtoto mzuri. Jambo la kwanza, mzazi, epuka kulala na mtoto chumba kimoja. Chumba kimoja. Wako wazazi ambao wanalala na mtoto chumba kimoja. Ni jambo ambalo ni kosa sana. Kumbuka tuko katika ulimwengu wa teknolojia hali ya juu, hasa vitoto ambavyo ni vikubwa vikubwa vile vya darasa la 4, la 5, wakati mwingine hata la 6 unalala nako katika chumba. Ni kosa kubwa sana. Kuna vitoto unaweza ukadhani kamelala, kumbe uso kameweka uso kwenye kwapa, kanapiga chabo, kanajua kila kitu kinachoendelea. Na hata asubuhi kunapopambazuka vinaanza kusimuliana. Leo baba na mama walikuwa wanapigana. Walikuwa wanapigana. Wale wadogo wadogo. Kwa hiyo epuka kulala na watoto wadogo wadogo katika chumba chako. Kile ni chumba ambacho ni cha baba na mama. Tumia njia ambayo itawezekana kuepuka jambo hili. Na wakati fulani mama uwe kielelezo cha adabu na utii kwa mume wako. Mama uwe na adabu, uwe kielelezo cha adabu na utii kwa mume wako. Wapo wakina mama ambao hawaheshimu waume zao na wanawajibujibu tu jinsi wapendavyo. Ni kosa kubwa sana. Kumbuka mtoto, yote yanayofanyika pale ni mbegu mnapanda. Kwa hiyo jinsi mama anavyomdharau baba, anavyomjibu, wakati mwingine baba anaweza akawa anapikiwa chakula na watoto tu, yani chakula cha mke wake anakila mara chache chache. Hiyo hata kama una mtoto wa kike, na yeye akifika kule kwake, na yeye atafanya hivyo hivyo, atafanya hivyo hivyo. Utakuta labda kama kuna mfanyakazi ndio anakuwa anapikia mume wako, anampikia mume wako, yeye anampikia mara chache chache. Kwa hiyo hakikisha mama, kama ni swala la mapishi, hakikisha watoto wampikie mume wako chakula kwa nadra sana. Hawezi kukupikia siku zote, lakini kwa nadra sana watoto wawe wapishi. Na wakati mwingine baba anaweza akaomba hata maji, anakutuma maji, mama fulani ninaomba maji. Badala ya kufata maji we mwenyewe, na we unaagiza katoto fulani, mletee baba yako maji. Huko ni kukosa nidhamu na kutokuwa mtii katika maisha ya malezi ya watoto. Maana mtoto na yeye atajua kwamba kumbe staili ya baba kuomba maji ndiyo hii. Kwa hiyo mambo yataenda hivyo hivyo, yataenda hivyo hivyo. Na wewe baba, kumbuka kwamba wakati fulani wa baba nao ni washamba. Mama anaweza akafata maji mwenyewe akakuletea maji, tena akaja akapiga na magoti. Baba anakunywa maji kwa kiajabu ajabu. Kumbuka kwamba mama amekufatia maji, na anapokuletea maji hakikisha kwamba unakunywa taratibu, huku jicho moja likiwa linaangalia kwenye glasi na jicho jingine linamwangalia yeye. Usinywe maji haraka haraka kama yale mandege makimiranzoka au nyamkokoma. Unakunywa taratibu, huku moyoni unasema kwa kweli nimeoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo mpango wa Mungu huo katika makuzi ya watoto, ili watoto waweze kuiga nidhamu ya wazazi, adabu za wazazi. Huo ndio mpango wa Mungu. Zaburi 45:10. Zaburi 45:10. Zaburi sura 45 ile fungu la 10. Tuone Biblia inasemaje.
Zaburi ile sura ya 45 na ule mstari wa 10.
Ndiyo.
Neno la Bwana linasema, sikia binti, utazame, utege sikio lako, uwasahau watu wako na nyumba ya baba yako.
Linasemaje? Sikia binti, utazame, utege sikio lako, uwasahau watu wako na nyumba ya baba yako. Naye endelea.
Fungu la 11.
Naye mfalme
Naye mfalme atautamani uzuri wako,
atautamani uzuri wako,
maana ndiye Bwana wako,
Unasikia, huyo ni mfalme, ndio, nawe umsujudie.
nawe umsujudie.
Ndio maana kule nyuma tulisema jambo kwamba mume ana nafasi karibia tatu. Moja ni mume, mbili ni bwana wako, tatu ni mfalme. Kuna wakati nenda kwa mume wako kama unaenda kwa mfalme. Kuna wakati nenda kwa mume wako kama unaenda kwa bwana wako. Kuna wakati nenda kwake kama unaenda kwa mume wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Angalia hayo maeneo matatu hayo. Bwana, mume, mfalme ni maeneo ya kuzingatia sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni maeneo ya kuzingatia sana.
Amina.
Lakini katika mpango wa Mungu kuna maeneo mengine ambayo yanaondoa watoto katika nidhamu ya malezi bora. Yanaondoa watoto sana. Mfano, mzoeze namba 3, mzoeze mtoto kuamini maamuzi ya mzazi. Mzoeze mtoto wako kuamini maamuzi ya mzazi. Msipingane katika maamuzi. Mama ameamua hili, baba anakuja analikanseli. Au baba ameamua hivi, mama anakuja anasema, huyu baba yenu hamna kitu. Mimi nilishawaambia wewe fanya hivi. Ni kosa kubwa sana. Maisha ya kukinzana katika malezi ya watoto ni maisha mabaya sana, na mnagawa watoto, na siku za mwisho mnaleta faraka katika familia. Kwa hiyo ni jambo la hekima kuweza kuheshimu maamuzi ya kila mwanandoa aliyeamua. Mama kama ameamua, baba heshimu, na usiseme chochote mbele ya wazazi. Hata kama linaonekana liko tofauti, usisemeseme. Ikiwezekana mtafute chemba mshauriane, lakini usije ukalipanchi mbele ya watoto, litaleta athari kubwa sana. Litaleta athari kubwa sana. Mithali 3 fungu la 4.
Mithali sura ya 3 na ule mstari wa 4.
Ndiyo, Biblia inasemaje?
Neno la Bwana linasema, ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri
Linasema ukiwa unazingatia haya utapata kibali, watoto wako watapata kibali na akili nzuri
mbele za Mungu na mbele ya mwanadamu.
mbele za Mungu na mbele ya nani?
Ya mwanadamu.
Ya wanadamu. Hata wanadamu watafurahia watoto wako, watawatolea mifano mbalimbali watoto wako, watawapongeza sana, na hata kama limetokea dharura watatetewa. Ni rahisi sana kutetewa kwamba kama ni watoto wa fulani, hapana, hawa sio kweli. Lakini kama ni watoto watukutu, watakuwa ni namba moja kutolewa ushahidi wa hakika kwamba hawa wamehusika hawa. Kwa hiyo ni jambo la hekima sana wazazi kuepuka haya ili kuweza kuinusuru ndoa na makuzi ya watoto wetu katika familia. Ni mambo ya kuepuka sana. Namba 5, wapo wa baba waliovuruga familia kwa kuoa mke wa pili. Hii inaleta picha mbaya sana katika makuzi na ni njia dhaifu ya kuongoza ndoa. Ni moja ya njia dhaifu. Eti kuoa mke wa pili ili wa kwanza ajirekebishe, kumnyima mke wa pili matumizi, mke wa kwanza matumizi ili ajirekebishe, unaoa wa pili. Hizi ni njia dhaifu ambazo kamwe hazijawahi kuleta ufumbuzi wa tatizo. Mwanamume aliyevuruga ndoa yake kwa kuoa mke wa pili ni sawa na mtu aliyejiwekea kitanzi, aliyejining'iniza, aliyefanya maamuzi ya kujinyonga mwenyewe. Na ndio maana wanaume wote wenye wake wawili wawili na zaidi ya hapo hawana nafasi mbinguni. Mbinguni tunakwenda na mke mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo baba na mama, hakikisha haya yanafuatwa ili kuweza kutengeneza watoto. Kama baba leo wewe umeoa wake wawili watatu, kijana akija yeye ataanzia 7, 6, 5. Na ndipo sasa katika ulimwengu wa sasa mambo yataharibika sana. Mzazi, baba, usijitie kitanzi Kwa kutumia mbinu dhaifu katika matatuzi ya matatizo ya kifamilia na swala la kulea watoto. Swala la kulea watoto linahitaji hekima kubwa na akili nyingi. Hekima kubwa na akili nyingi. Jambo namba sita. Usifurahie kulea watoto wako mwenyewe. Wako akina baba au akina mama wanafurahia kulea mtoto peke yake. Mama anaona hakuna haja tena ya ndoa, anachukua watoto wake anasema nitalea mwenyewe. Hakuna watoto wanaoweza kukaa katika mstari mzuri wanaolelewa na upande wa sehemu moja. Hakuna baba anayeweza kulea watoto mwenyewe wakawa sawasawa. Hakuna mama anayeweza kulea watoto mwenyewe wakawa sawasawa. Yaani watakuwa na mapungufu ya kutosha. Na ndio maana mnapokuwepo wawili, mmoja lazima katika mtindo wa maisha, wengi mkiangalia utakuta kwenye ndoa akosekani wa kusumbua. Kwenye ndoa utakuta mwingine ni mpole, mwingine ni mkali. Yule ambaye ni mpole anapolegea, huyu mkali anasawazisha kwa watoto. Na huyu mkali anapotaka kuzidi kwa watoto sana, huyu mpole anamwambia hapana, tutawaumiza, hebu tuwapunguzie adhabu. Lakini ukiwa peke yako baba unalea watoto au mama peke yako, watakuwa wakiwa na mapungufu ya kutosha, na hivyo utawaandaa kwa ajili ya jehanamu. Kwa hiyo ni jambo la hekima sana wakina baba kulea watoto kwa pamoja. Usije ukafurahia jambo hili la kulea watoto mwenyewe. Ni jambo ambalo katika vitabu vya mbinguni halijaandikwa wala halikubaliwi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Huo ndio mpango wa Mungu. Namba saba, tunaenda haraka haraka, muda wetu ni kidogo sana. Namba saba, wako akina mama na akina baba ambao wakisindikiza watoto wao kwenda shuleni au kwenda sehemu fulani au chuoni, kunatokea maruweruwe. Mfano, unaweza ukakuta mmekaa kikao cha familia kwamba huyu mtoto kwa sababu anaenda chuo tumpatie 600,000. Na mkakubaliana kweli, asubuhi akapewa, mkaanza kumsindikiza kwenda kwa gari. Lakini katikati ya kumsindikiza unaweza ukafika sehemu sasa mnaona hapa pametosha, au anapanda sasa gari. Unaweza ukashangaa mmoja wao akabaki nyuma. Hasa akina mama anabaki nyuma, anaanza kumuuliza, hivi baba yako amekupa shilingi ngapi? Ah, amenipa 600,000. 600,000? Mbona hela nyingi sana ameiacha nyumbani? Hivi huyu ana matatizo gani? Mimi tulikuwa tumekubaliana akupe 800,000. Kumbe hata 800,000 haipo, hiyo ndio ilikuwa 600,000. Sasa anajipalilia awe mwema, na matokeo yake anafungua kitenge chake, anatoa 10,000, anamwambia hivi amekupa hata ya kula njiani na maji? Hamna, basi chukua hii 10,000. Kwa hiyo mtoto zile 600,000 za babake zote zinafutika, anaenda na ile 10,000 kichwani, akijua baba yake hajamtendea jambo la uzuri. Na hii imetokea sana kwa mama wengi, wanagawa familia kwa staili hii, na watoto anasoma akiwa anajua kabisa kwamba baba anipendi. Na hata akibahatisha kazi, utashangaa anapigia mama yake simu mara kwa mara, anampigia simu, na ikifika wakati sasa Roho wa Mungu anamkumbusha, anaanza kuuliza au mama anamkumbusha, na baba yako tunaye hapa, anamwambia mpe simu. Baba naye kwa bila hekima anapokea. Baba shikamoo. Tena wakati mwingine anaweza asiweke baba, anamwambia tu shikamoo. Marhaba, za huko salama, ulifika, ndio mnaendeleaje vizuri? Yameisha. Lakini kwa mama ameongea karibia masaa mawili, kwa baba dakika 15. Matokeo yake ni yale yale aliyopandikiziwa kule kwamba huyu mzee sio mzuri sana. Na hivyo watoto wanakuwa wakijua kwamba mzee ni tatizo. Na ndio maana hata wazee wengine wameenda kaburini wakiwa na majina mengi ambayo hata hawayajui. Watoto wamewapa majina, wamewapa majina. Majina hayo wanajua mama na mtoto. Lakini yeye anaenda kaburini hajui kwamba anaitwa fulani. Ni kasoro kubwa sana ambazo zimeendelea kuonekana katika malezi ya watoto. Mungu atubariki kwa ajili ya kesho. Tuache mengine tutaongea kesho. Mungu atubariki ili kupisha vipindi vingine.
Mungu atubariki sana. Tuombe. Asante Baba yetu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Umekuwa pamoja nasi, unatufundisha, unatuhekimisha, jina lako litukuzwe. Masaa haya endelea kubariki vipindi vyetu. Ndilo ombi letu, tukiamini utakuwa pamoja nasi, ukibariki hata wasikilizaji wote, katika jina la Yesu. Amina.
Amina.
Bwana akubariki sana mwinjilisti wetu Alexander Masaka kwa somo zuri. Kaka Yusufu, umeipata hiyo?
Naam dada. Ya, nimeipata mambo ya kuepuka kwenye malezi ya watoto.
Ya.
Naam.
Nadhani muda huu ni muda wa kwenda kusikiliza neno kuu kutoka kwa pasta wetu Charles Bukwaya, au nimekosea?
Naam, ni pasta wetu kutoka kule mkoa wa Arusha, Charles Bukwaya.
Ndio. Ya.
Naam.
Ningependa kumwalika mtu wa fungu kuu, kikundi cha Ararat Brothers kikiwa kikipita hapa mbele kwa ajili ya wimbo mkuu. Si ndio?
Naam, Ararat Brothers basi mnahitajika hapa mbele kwa ajili ya kuja kumtukuza Mungu kwa wimbo wetu ule mkuu, wimbo namba 107. Lakini na baada tu ya kuwa tumeimba wimbo namba 107, mtu wa ombi ataomba, na baada ya hapo basi mchungaji wetu atakaribia mahali hapa kwa ajili ya kutupatia lile neno la uzima.
Asanteni.
Bwana awabariki.
Ni ukurasa wa Biblia wa Marko 16 mstari wa 16, Marko 16 mstari wa 16, ukurasa wa Biblia 55. Neno la Bwana linasema, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Amen.